Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa Anko Ramadhani. Muda mwingi sana hatujaja hapa kumtembelea. Naamini ametukumbuka sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mzima eh?
Salama.
Upo poa kabisa.
Namshukuru.
Naona sasa hivi nywele zimeshaota hizi. Na benye mfanye mpango wa kuja kuzinyoa sasa. Ikae sawa, si ndio?
Sawa sawa.
Vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali yako?
Hali ndio hivyo hivyo tu.
Bora kukuche.
Mradi kuna kucha basi siku zinaenda, namshukuru Mungu.
Chakula kimeisha lini nyumbani?
Chakula kimeisha.
Muda.
Muda sana.
Nasikia na mama ananiambia hapa sasa hivi nyie ni kushindia manani tu. Mabamia kila siku.
Hamna mboga nyingine.
Hamna mboga nyingine. Hata kubadilisha mboga mbadilisha.
Hamna.
Vipi? Walikuja? Ndugu zangu walikuja kutembelea hapa?
Hamna hata mmoja sijamuona.
Watoto wako?
Si watoto wangu, si ndugu wangu wa mama yangu wala nani, simuoni hata mmoja hapa.
Mama nani nasikia ulimtumia message ukamwambia gesi imeisha pamoja na unga, si ndio? Ndio ulimwambia hivyo. Sasa hakuna shida, leo nimekuja, lakini pia nimekuja kukujazia gesi. Unaona gesi hii hapa nimeijaza hapa, ngoja nisiondoke bila kuiweka sawa. Naenda kukujazia gesi mradi uweze kupika. Naomba kisu basi brother Rama. Brother Rama aliniambia gesi imeisha, kwa nikaona bora nie nichukulie gesi hii hapa ambayo itakuwa nzuri, namwekea hapa. Aliniambia juzi masuala ya chakula hapa nyumbani kimeisha. Sasa na mimi nikawa sina nini, sina pesa. Umesikia? Ningekuwa na pesa ningekuwa ile ile juzi ningekununulia nini chakula, lakini pia kuna mtu ambaye alijitokeza akaniambia, Fabi, mpelekee Brother Rama, mpelekee na mama chakula hiki. Kwa hiyo nikaamua nije ninunue chakula niwaletee. Vipi lakini hali yako?
Hali ndio hivyo hivyo bwana.
Nasikia siku moja ulisimama mwenyewe hapa ukawa unamwaga maji. Ulisimama mwenyewe?
Nasimama, nikijitahidi nasimama, lakini ndo mpaka hicho.
Kile cha kusimamia. Kwa maana unasimama, unatoka nje, unamwaga maji, unarudi.
Na
Sasa ni vizuri pia
Kwa wewe mwenyewe bado hujaweza kujinyanyua mwenyewe.
kujinyanyua wewe mwenyewe hiyo.
kujinyanyua mwenyewe bado, ila kuna siku moja nilijaribu, nilishika hichi kitanda hapo nikajaribu nikasimama hapa hapa bila hicho kinani hicho cha kusaidia, nikasimama hapa. Lakini sasa nikajaribu kutaka kutembea hivi hivi kidogo, hapo ninyanyue mguu mmoja ndio sikuweza.
Kukuweza.
Lakini nilisimama hapa kidogo bila hicho nani hapo, nikaja nikakaa chini.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba zile bamia ni nzuri.
Ya zile bamia unazokula Basi
Niambia kwamba bamia ni nzuri hasa kwa watu ambao wana shida,
kama nyie inawasaidia zaidi zile bamia zitakuwa ni vizuri zaidi.
ila zisiive sana.
Hata hivyo Rama hali kitu inachoiva sana.
Nakuwa kama mbichi mbichi kidogo.
Mbichi mbichi fulani hivi zinakuwa ngumu ngumu, si ndio? Ni nzuri pia. Unaweza ukasema mtu unaweza unasema bwana maisha magumu ndio watu tunashindia bamia, lakini kuna wakati mwingine pia najenga afya mwilini, si ndio?
Ndio.
Haya bwana, sisi tulikuletea bwana unga huu hapa. Kwa leo tumeleta mwingi kidogo, kwa sababu tunakuletea kilo 5 5, lakini tulikuwa tukuletee 10 kwa sababu ukae sana.
Hai. Sawa.
Sawa? Na tumekuletea pia kama kawaida yako tunakuleteaga pia na mafuta haya hapa ya kupikia.
Una mafuta.
Kwa maana hayo mafuta yatakusaidia, na pia tumekuletea na hii pesa itakusaidia kutumia kubadilisha badilisha kidogo mboga. Na hii ngoja niangalie kwenye koti. Hii hapa, hii utabadilisha badilisha hata mboga sawa.
Asante. Sawa.
Niambie chochote.
Mimi bwana ndio hivyo tu, ndo hali yangu kama bado vile vile tu. Cha kuongea hata sina zaidi ya kuomba hapa Mwenyezi Mungu asaidie binadamu hawa waweze kunisaidia, basi labda tukaangalia angalia kidogo nini tatizo. Kwa sababu kidogo bado miguu, mikono, maungo yana bado yananiuma sana.
Bado yanauma.
Bado yanauma sana. Sasa sijajua nini tatizo. Sababu mimi mwenyewe nalilia sana nitoke nje nitembee, lakini nakuwa nashindwa.
Ase.
Naona.
Nimeona hata shuka chafu.
Hamna mtu wa kunifulia.
Neti yenyewe bado chafu sana.
Neti yenyewe chafu vile sasa hivi inachanika chanika, ishachanika chanika kule huku.
Yule jamaa kwani mara ya mwisho alikuja kufua lini?
Alikuja lini kufua yule?
Yaani sasa hivi nishasahau hata siku aliyokuja.
Mimi nimpigie simu nimuulize kwa nini kinachomfanya
Yaani toka alivyoondoka hapa sasa hivi, yaani toka siku aliyovunja hicho kiatu, alivunjika na hicho alonguka na hicho kiti, ndo hajakanyaga tena mpaka leo.
mpaka leo hii. Basi hakuna shida. Ndani kumekuwa pachafu sana, vumbi ni nyingi, shuka yenyewe ishachafuka. Kama unaona mtazamaji wa DTV huko shuka hii ni nyeupe, lakini unaona rangi hii
Nyeusi uchafu.
ishakuona uchafu sasa.
Mwilini mimi mwenyewe mchafu.
Bado hujaoga?
Sijaoga na siku kibao nakwambia toka alivyoondoka yule jamaa.
Mwezi unapita.
Nakaribia. Mwezi huu ndo naisha leo.
Kwa kama bado hujaoga, basi mimi nitajitahidi ndani ya hizi siku mbili tatu nije nikufanyia usafi kidogo ya mwili, nitafute na mtu aje akufulie hizo shuka.
Sijaoga. Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Hadi ukae sehemu nzuri akufulie shuka, akufulie na nguo zako. Tamtafuta mtu tu mtaani aweze kufanya usafi huo, na mimi kukuogesha nitakuja mwenyewe kukuogesha pia na kutoa hizo nywele. Naona nywele zimekuwa sana, sawa eh?
Sawa.
Usijali, mimi nipo. Nikipata nafasi nitakuja.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nimeongea na Brother Rama hapa, nimetoka kuongea na mama yake, lakini pia nimeongea na Brother Rama hapa, lakini kikubwa yote kwa yote tuendelee kumsupport Brother Rama. Sasa hivi mtu wa kumfanyia usafi hayupo. Kwa ina maana hapa inabidi tumtafute mtu ambaye atakuja kumfanyia usafi, kumfulia nguo zake, kumuogesha na kumweka sawa. Vitu vingine nitafanya mimi mwenyewe kwa sababu najiviweza na vimudu, lakini masuala ya kufua maneti, kufua mashuka nini nitashindwa kwa sababu niko na mambo mengi sana. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, kwa yote ambaye atasupport bwana Fabi, chukua 1000, 2000, 3000, nenda katafute mtu kwa ajili ya kumfulia Brother Rama nguo zake, basi itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu tuendelee kumsupport Brother Rama. Hey Brother Rama, una kitambulisho chochote?
Mimi na kitambulisho kile cha nilipigaga kula naona.
Chakula kipo eh?
Unacho kile?
Kile chakula kipo.
Cha NIDA?
Cha NIDA mimi kile nilikosa kule, nilienda lakini nimekitafuta kule sijakipata.
Ila namba ya NIDA unayo?
Ile namba hata sikumbuki niliweka wapi, ishapotea nadhani sasa hivi. Nilikuwa nayo namba yake, nilipewa karatasi yake ya namba ile. Sasa sikumbuki, sijui niliweka wapi, sijui upo mule, sijui imebondoka kwenye nani, maka hata sikumbuki.
Basi.
Nilikuwa nayo mimi ile namba.
Basi hakuna shida. Kuna kitu moja, issue moja nataka nikikamilika nitakwambia. Ndio maana nimekuuliza hivyo. Bali niweze kufanyia process inayopata, sawa?
Sawa.
Nyambazi yeye hana nani? Hana NIDA kweli?
Mama si anaona namba NIDA?
Yule akosi kitambulisho anacho, sijui lakini hakuwezi kukosa.
Anacho. Hawezi kukosa. Bibi eh?
Uhakika sina. Lakini kwenye nani wote tulipiga kule.
Wote mlipiga. Basi hakuna shida. Nitajitahidi nije kwa ajili ya kufanya usafi ndani. Pia tutatafuta mtu kwa ajili ya kufua mashuka.
Kile chakula nacho, cha kitambulisho chakula kile nacho kipo mpaka leo.
Kile chakula unacho eh? Ah, basi hakuna shida. Hizi mbona zimebaki bakia maunga unga? Hizi ni unga kwenye viroba viroba.
Hamna mle.
Hamna unga. Basi yale madudu yote utayatoa ili mradi uweke unga mpya, sawa?
Haya.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Brother Rama, lakini pia hali ya chumbani mnaiona. Ukiangalia mazingira huku chumbani unaona kote kwa damu muoneshe juu huko kumeshaanza kuchafuka kote, inabidi tuje kufanya usafi. Lakini pia ukiangalia mazingira pia chini ya humu ndani jinsi yalivyo ni kushakuwa pachafu, na mazingira pia ya Brother Rama nayo kidogo yashakuwa machafu. Kwa hiyo tutakuja huko kwa ajili tu ya kufanya usafi, mradi tu Brother Rama tumweke sawa katika mazingira yake yeye pamoja na humu ndani ya mazingira anapoishi humu ndani kwenyewe. Kwa hiyo tutatafuta mtu kwa ajili ya kufua mashuka, kufua nguo, kuweka kila kitu safi. Nilisema Brother Rama namnunulia nini? Ile begi la kuweka nguo shangazi kaje, si ndio? Alafu nimesahau kununua, nitakununulia Brother Rama. Jamani, hebu tutoeni hata pesa kidogo, hata kununulia Brother Rama hata shangazi kaje aweke nguo, maboksi boksi hayo yote yapungue humu ndani, bakie nani moja. Au tungepata tranka nzuri kwa sababu ya panya.
Tranka nzuri.
Pata tranka. Unajua yale matranka? Yale kama ya bati, yale mabegi yale. Yale mazuri kwa sababu panya haingii. Ndo mazuri. Ngoja tutafuta ile moja tu, ile kubwa moja la kuweka nguo zako zote. Ya mabox box makorokoro yote tutatoa humu ndani, si ndio? Haya, sawa. Endelea nayo kupitia DTV Net Fabian Kisaka. Until next time.